Kijana akasema,
That young man said,
baba ananifanyia sherehe.
"My father, did he do the feast?"
Wakasema hapana, mdogo wako amerudi na baba yako amemchinjia ng'ombe.
They said, "No. Your young brother is back, and your father have given him the cow."
Akasema, anawezaje kumchinjia ng'ombe mtu ambaye ametapanya mali na makahaba?
And he said, "How can he make a feast for a person who harlots?"
Akasema hiyo sherehe siingii.
He said, "That feast, I am not going in."
Akagoma, akazira.
And he refused. And he rejected.
Mwambie jirani yako, mambo ya Mungu hayataki uzire.
Tell your neighbor, the things of God, they don't want you.
Amen.
Usiwe na hasira,
Yes.
Do not be angry.
kaa ujifunze.
Learn. Sit down and learn.
Oh.
Mwangalie usoni kwambie mchezo huu hauhitaji hasira.
Look at your neighbor's face and tell your neighbor, this game does not need anger.
Hata ukiona watumishi wa Mungu wanapigana vijembe huku na huku, ni hasira tu nyingi.
Even when you see the servant of God are fighting here and there, it's just anger.
Nyingi ni hasira.
Many is anger.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Lakini ukiona watumishi wa Mungu wengine wako hapa wanasema tunaenda kwenye mkesha, jua hawa wanaelewa upako na urithi ni sehemu zao, ni sehemu yao.
And you see the servant of God, others are here. We are going to know that they understand the anointing.
Mwangalie yako, mwambie usiwe na hasira nikifanikiwa.
Look at your neighbor. Do not be angry when I prosper.
Kaa karibu na mimi nikufundishe.
Just stay close to me so that I can teach you.
Ndio.
Yes.
Ya badala
Instead of entering, enter into the feast
aingie kwenye sherehe, alafu akae karibu na mdogo wake, amwambie siri.
and stay close to his younger brother and tell him the secret.
Unachinjiwaje wewe? Unachinjiwaje ng'ombe mnono?
How
Mimi sijawahi kuchinjiwa hata kuku.
I've never even been given the chicken.
Ni siri gani ipo?
What secret is?
Na wewe umekosea hata kuliko mimi.
And you sinned more than I.
Umemkosea mzee kuliko mimi.
You sinned him more than I.
Alafu anakuchinjia ng'ombe, mimi ananiacha kavu kavu.
And then he give you the fatted calf and he leaves me dry.
Kuna mahesabu gani hapa?
What strategies do you have?
Acha nikupe mahesabu katika jina la Yesu.
Let me give you strategies in the name of Jesus Christ.
Kwenye nyumba ya Mungu na kwa watu wa Mungu, hata kwenye kongamano hili kuna watu wa aina hii mbili.
In the house of the God and to the people of God. Even at this house, there are two kind of people.
Sema amen.
Types of people.
Amen.
Aina mbili.
Two types of people.
Bible inasema jamaa alipogoma, soma hapo alipogoma, akasema siingii.
The Bible says, when the money refused,
Luka 15 mstari wa 28.
Haraka.
Akakasirika.
Rudia tena.
Akakasirika.
Rudia tena.
Akakasirika.
Mwambie yako usikasirike.
tell your neighbor, do not be angry.
Mwangalie usoni, mwambie usikasirike.
Do not be angry.
Mwambie mchezo huu hauhitaji hasira.
This game does not need hunger.
Utalala njaa.
You'll sleep hungry.
Unakasirika na pilau iko ndani.
You get angry and the feast is inside.
Anasema siingii.
He said, I'm not in.
Utalala na njaa.
You sleep hungry.
Ukijikuta ulikosea, mahesabu yalikushinda, jiunge na walioweza mahesabu.
If you find yourself up and the strategy is failed, just connect yourself to the one who and learn the strategies.
Jifunze mahesabu, tumia mahesabu.
Use it.
Watu wanataka kuelewa siri.
You need to understand.
Hata ukikuta watumishi wa Mungu huko, ukianza anamnyoshia mwingine yule pepo, yule pepo.
Even that is the demon, the demon.
Sehemu kubwa ni kwamba kuna mahesabu yeye hana, anajaribu kupambana ili ajilinde.
Yeah. There are strategies. He doesn't have. He have tried to fight so that he may protect himself.
Utaendelea kupotea.
You keep on being going astray.
Kaa karibu ujifunze.
Stay close so that you may learn.
Oh yes.